Maafisa wa polisi katika eneo la Trans Mara wanawatafuta watu 17 kuhusiana na mauaji ya watu wanne katika kijiji cha Sugubo. Watu hao waliuawa kutokana na mzozo wa shamba. Hata hivyo, hii leo maafisa wa usalama wamekita kambi eneo hilo kujaribu kutanzua kitendawili cha mzozo huu. Crispin Otieno alikuwa eneo la Sugubo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hali tete ingali imegubika kijiji cha Sugubo, Nyacheki, kaunti ya Kisii. Hii leo zaidi ya maafisa 100 wa polisi wakifika katika kijiji hiki kuzamia swala nzima la mzozo wa kipande cha ardhi eneo hili uliosababisha mauaji ya watu wanne yapata wiki mbili zilizopita. Hii leo maafisa wa serikali wakiwemo wale kutoka Wizara ya Ardhi wakifika kupatanisha familia zinazozozana.
We came here today to demarcate the land which has been having an issue of a boundary and ownership, whereby there was a lot of there was killings in this place probably 2 weeks ago.
Shamba hilo lenye ekari 6 limekuwa likileta uhasama baina ya ndugu wawili kutoka familia ya James Omwenga na David Omwenga. Japo kulikuwa na mvutano hapo awali kutokana na malumbano yaliyoibuka, masorovea walipima shamba hilo tena na matokeo yakatoka.
Kila kitu sasa wameweza kuhakikisha records, mashamba wakati iliwekwa 1969, records zinasema hivyo, na kwa ground mipaka vile iliwekwa imekuwa intact.
The owner, one of the owners of the land who is still in the morgue, we have urged the family to sit down and have an agreement, and we have shown them the place of interment so they can be able to inter their loved one.
Kila mmoja aridhike kwa ile kidogo, ingawa labda maybe there's no equality, it may not be equal, but we are saying for the sake of peace, haya mambo tuyaombee ili watu wapate amani.
Kilichosalia sasa ni haki kutendeka kwa waliopoteza uhai wao. Kwa zaidi ya saa 6, maafisa kutoka vitengo mbalimbali vya serikali wamekita kambi katika kijiji hiki kujua hali halisi katika kipande hiki cha ardhi kinachozozaniwa. Imebainika kwamba kipande hicho cha ardhi kilinakiliwa ipasavyo mnamo mwaka 1967, huku maafisa wa ujasusi sasa wako mbioni kuwasaka wale waliotekeleza mauaji ya watu wanne katika kijiji hiki. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Nyacheki, kaunti ya Kisii.